Jina langu ni Alex Erasmi Lubuva. Bwana, leo tumekutana na msanii hapa, ametoa remix ya ngoma ile ya Harmonize ambayo inaitwa Ujana. Yeye kaipiga kwa namna yake, ameita Ukonda Ukoje. Sasa hapa leo tumekutana naye, tutapiga naye story kidogo, atatueleza ni namna gani alifikiria idea hiyo hadi akatoa hiyo remix. Kwa bwana, mambo vipi brother?
Ya kama kawa.
Tunatamani kujua majina yako halisi na majina ya kiusanii.
Ya mimi jina langu halisi naitwa Kulo Edward
La kiusanii.
na jina la kisanii naitwa K2 Music.
Okay, sawa. Bwana, tumeona ngoma yako ya remix nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii nikaiona hiyo ngoma. Sasa ni namna gani ulifikiria hadi ukatoa hiyo ngoma ya Harmonize inaitwa Ujana remix yake?
Ya kwanza idea ilikuja kwamba sababu mimi mwenyewe nafanya hizi kazi. Ya nafanya kazi hizi kwamba mimi mwenyewe konda. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria kwamba mbona konda na changamoto zinazopatikana katika mambo yetu au katika kazi zetu mbona nazijua. Kwa hiyo kwa nini nisiachie kwamba kazi kama hiyo? Sababu idea ipo na mistari ipo. So nikaamua nipige tu verse hivyo na ngoma ikakaa poa sana.
Okay, sawa. Sasa wewe ni namna gani ambavyo umetumia ule ujuzi? Unajua watu wengi wanatoa remix. Sasa wewe ni namna gani ulitumia ule ujuzi wako kutofautisha na remix za watu wengine ambavyo wanatoa toa remix na nini, lakini wewe ukasema ngoja ujitofautishe zaidi hadi ukaona utoe hiyo.
Ya kwamba kwanza kabisa niseme kwamba ni ubunifu tu wa idea. Ya ubunifu wa idea, niliona kwamba nikifanya kitu kama hichi hapa ni kizuri na kitasogea kitafika sehemu. So nikaamua tu nifanye hivyo sababu mimi mwenyewe ujuzi upo, kipaji kipo, ya nikaamua nichore.
Okay, sawa. Labda mimi natamani kujua wewe ulianzia wapi kwenye mambo ya muziki? Labda umeanza baada ya kutoa hii remix ya Harmonize ama ulishaanza kitambo sana, na ni kitu gani kilikufanya hadi ukaanza?
Mziki mimi nimeanza muda sana. Sijaanza hii eti kwamba nimeanza leo kwamba kwa remix hii hapa. Maana pia nyuma na nyimbo zangu. Ya na nyimbo zangu kama nne hivi nyuma. Na kama nilivyokuambia kwamba kuna aina mbili niseme za vipaji. Kuna kile kipaji cha kusomea na kipaji cha kuzaliwa, sio?
Ndio.
Ya mimi mziki sijasomea, mimi mziki ni kipaji ambacho ninacho mwenyewe, yaani nilichozaliwa nacho.
Sasa ulianza mwaka gani labda mambo ya kuimba?
Ya mimi mambo ya kuimba kabisa yani official. Mimi mziki nimeanza 2023.
2023.
Ya.
Okay, sasa ni kitu gani kilikuvutia hadi ukasema ngoja mimi niwe msanii wa kuimba muziki?
Kitu kilichonivutia cha kwanza ni kipaji nilicho nacho. Ya kipaji nilicho nacho ni kitu cha kwanza ambacho mimi kilinivutia kuingia katika game ya muziki.
Ni muda gani ulifika ukajitambua kwamba mimi ni msanii, au kuna watu walikuambia pembeni, wewe jamaa unajua kuimba bwana, au ni wewe mwenyewe tu ulijitambua unajua kuimba?
Mimi kuimba niseme kwamba nilijitambua mwenyewe, so sikuambiwa kwamba eti una kipaji. Mimi nilianza mwanzo kufanya remix kama hivi nilivyofanya hii hapa. Ya kuna remix ambazo nilikuwa naandika lakini sikupata ule muda wa kupeleka studio kwa sababu nilikuwa sina hata ule mkono wa kusema kwamba nitafika sehemu. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwamba kwa hatua niliyopiga kidogo ma studio wapi wapi naweza nikasogea nikaenda. Kwa hiyo ndio maana najikuta sasa hivi nafanya vitu vizuri.
Sasa mwitikio sasa kwa jamii ukoje, labda wewe unavyofanya hizo kazi za muziki?
Ya kwanza mimi naweza nikasema kwamba nawashukuru pia watu walioko nyuma yangu kwa sababu kila ninavyofanya kazi ni watu wananisupport. Ya, yani watu wananisupport na mimi mtu akishakubali kazi yangu mimi mwenyewe ananipa moyo, ananipa matumaini ya kufanya kitu kingine kizuri.
Okay, sawa. Labda kuna muziki wote ulishawahi kutamani kufanya na msanii mkubwa labda hapa Tanzania, au bado ndo unafikiria kwanza?
Mimi muziki kiukweli natamani sana nifike sehemu kubwa sana, natamani nifanye na wasanii wakubwa sana muziki wangu, ili pia muziki wangu na kipaji changu kionekane katika jamii na kisogee kifike mbali.
Okay, sawa. Sasa hapa Tanzania labda wewe ni mwanamuziki gani ambaye kama role model wako hapa hivi?
Ya kwanza niseme kwanza, cha kwanza kama nilivyofanya nyimbo ya Ukonda Ukoje, mtu wa kwanza aliyeinspire mimi niseme Harmonize. Ya mpaka nikafikia nikafanya remix yake, nikafanya nyimbo yake. Ni mtu ambaye mimi namfuatilia sana, namkubali pia.
Tuseme ndo kama role model wako, si ndio?
Yeah.
Sasa labda ni kitu gani ambacho kinajitofautisha sana kwa Harmonize na wasanii wengine hadi ukasema Harmonize anakuwa role model wako?
Kila msanii ana nafasi yake na kila msanii ana ladha yake katika muziki. Ya mimi naweza nikamsikiliza Marioo, nikamsikiliza labda Diamond, nikamsikiliza nani Lava Lava. So kila msanii pale ni ana ladha yake ya muziki. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba Harmonize ni mtu ambaye katika muziki wake bana ana ladha pia tofauti. Ya katika muziki wake ana ladha tofauti.
Okay, sawa sawa. Sasa sisi tunatamani kujua katika historia yako ya kuanza muziki mpaka ulipofikia hapa. Tunajua kuna changamoto mbalimbali zinatokea sana, si ndio? Labda kuna changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo ukasema da, hapa hivi mimi nikakata tamaa, lakini bado ukaendelea kusonga mbele?
Ah, changamoto ni nyingi sana, nikianza kusema changamoto ni nyingi sana, nyingine zipo nyuma ya pazia.
Tuseme hauwezi kuziweka wazi, ni kwamba ni private.
Hapana, hapana, haiwezekani. Maana nyingine ni private. So siwezi nikaenda moja kwa moja, unajua hawezi jua kwamba mtu ameshakatisha tamaa na vingapi au ashakutana na wangapi wanamkatisha tamaa. So kila kitu kina nafasi yake.
Ndio, vingine ni siri, si ndio?
Na vingine inakuwa ni siri, ila katika tamaa nimeshakatisha sana tamaa. Yaani ningekuwa kama ni mtu ambaye ningeweza kuacha mziki, ningekuwa nimeshaacha muda mrefu sana mziki, muda mrefu sana.
Lakini bado unaendelea kupambana, unasonga mbele.
Ya, bado naendelea kupambana na kazi.
Okay, sawa. Sasa mimi natamani mawili matatu ya mwisho kutoka kwako. Kuna vijana wengi sana ambao sasa hivi wameanza kuimba ni kama wasanii chipukizi. Sasa wewe labda unawashauri nini au unawashauri nini yao kutokana na hatua zao wanazopiga kidogo kidogo, labda kama wewe?
Ah, cha kwanza naweza kusema kwamba Mwanza kuna vipaji. Ya, Mwanza kuna vipaji na watu pia wanajua. Sema ishi kubwa ya Mwanza ni wasanii tu kutokukata tamaa. Ya, usikate tamaa katika kitu ambacho unakifanya au katika kipaji chako. So huwezi jua kesho kwamba wewe utakuwa nani au utafika wapi, utapiga hatua gani. Kwa hiyo kifupi tu ni kutokukata tamaa basi.
Okay, sawa. Tunashukuru sana bwana kwa maoni yako mawili matatu tuliyopata kutoka kwako leo.
Pia na mimi nashukuru sana.
Bwana, nilikuwa hapa na msanii chipukizi ambaye anajiita K2, lakini pia ni msanii ambaye anatoa remix kali sana. Niliwahi kuona remix yake moja ameitoa inaitwa Ukonda Ukoje, ndio kilichonivutia hadi nikakutana naye. Bwana, jina langu ni Alex Erasmi Lubuva. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, mtandao wa X pamoja na TikTok. Lakini katika ukurasa wetu wa YouTube usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Erasmi TV.